Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko katika Mashariki ya Kati na hasa huko Beirut ambapo inadaiwa kwamba msemaji wa Hezbollah ameuawa katika shambulio la Israel huko Beirut. Duru za habari zinadai kwamba shambulio la awali la Israel dhidi ya eneo la Ras Al-Naba katikati mwa Beirut limemuua Muhammad Afif. Muhammad Afif alikuwa afisa mkuu wa uhusiano wa vyombo vya habari wa Hezbollah na kituo cha mawasiliano cha shirika kinachojulikana miongoni mwa waandishi wa habari wengi huko Beirut. Hata hivyo, huyu bwana Muhammad Afif alikuwa ndiye msemaji wa kundi hili la Hezbollah, lakini anadaiwa kwamba ndiye alikuwa msaidizi wa karibu wa Hassan Nasrallah ambaye alikuwa kiongozi wa kundi hilo ambaye pia ameshauawa katika mwezi uliopita. Kuuawa kwa msemaji wa Hezbollah na Israel bwana Muhammad Afif, afisa wa uhusiano wa vyombo vya habari wa Hezbollah ambaye ameuawa awali na shambulio la Israel. Inadaiwa kwamba bwana Muhammad Afif, afisa wa uhusiano wa vyombo vya habari wa Hezbollah ambaye ameuawa awali na shambulio la Israel, kimsingi alikuwa raia. Alikuwa mtu anayejulikana sana katika mazingira ya vyombo vya habari ndani ya Lebanon. Hata hivyo, kwa mujibu wa Drosa Jabar kutoka Al Jazeera, anasema kwamba shambulio hili kwenye kitongoji cha Ras Al-Naba lilifanywa karibu na moyo wa kiutawala wa Beirut na sio kwenye vitongoji vyake vya kusini ambapo mashambulizi hufanyika. Ilikuwa karibu na vitongoji vya Ashrafie na Basta vinavyojulikana kuwa vitongoji vya Kikristo bila uwepo mwingi wa Hezbollah ikiwapo. Ni wazi huu ni mwendelezo wa sera ya Israel ya kufuata sio tu tawi la kijeshi la Hezbollah lakini pia maafisa ndani ya upande wa utawala wa shirika hilo, alisema. Mtindo huu hauendani na masimulizi ya Israel imekuwa ikieleza kwamba inalenga wapiganaji wa kundi pekee. Kile ambacho Israel inajaribu ni kupunguza uwezo wa vikundi katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa pamoja na kijeshi. Ikumbukwe Israel imeapa kwamba italipa kisasi na itahakikisha itamaliza makundi yote ya wapiganaji, na kwanza wataanza na viongozi wao, na hiki ndicho ambacho kinaendelea. Walianza kumuua Hassan Nasrallah ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo, baadaye wakaua na viongozi wengine na wanafanya mwendelezo wa kuua viongozi wakuu wa kundi la wapiganaji la Hezbollah kama vile wanavyofanya kwa makundi ya wapiganaji mengine kama vile Hamas kutoka Gaza. Mtazamaji wa The World News, tutakujuza mengi juu ya kifo cha Muhammad Afif ambaye alikuwa ndiye msemaji wa kundi hili la Hezbollah huko nchini Lebanon. Basi endelea kuwa nasi, mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.